Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho hakijawahi kumtupa mtu, hususan vijana. Rai yangu kwa vijana wenzangu, si tu wa kata ya Mabawa, kwa vijana wenzangu wote wa wilaya ya Tanga wa mkoa wa Tanga ni kwamba tujitokeze kwa wingi, hususan kwa wakina mama wadada, wajitokeze kwa wingi kuwania hizi nafasi. Kama tunavyojua tumepewa fursa hii ya 50 kwa 50. Kwa hiyo tusirudi nyuma wa vijana wa kike, tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi, tunagombea nafasi mbalimbali, si tu za matawi, lakini hata ya nafasi za kata, wilaya, mkoa au hata kitaifa zitakapofika muda wake, basi tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi wanawake na kugombea hizo nafasi mbalimbali za uongozi.
Katika uchaguzi huu wa Chama cha Mapinduzi 2022 zipo nafasi nyingi sana ambazo vijana tunaweza tukaziwania na tukaongoza vizuri tu. Tusiangalie tukasema kwamba hizi sehemu ni za mtu fulani ama ni za mtu fulani. Sisi wote tunaweza tukazichangamkia hizi fursa za nafasi hizi na tukaziwania na tukapita.
Vijana wengi tumekuwa na uoga kugombea nafasi za uongozi, labda tunasema kwamba hii nafasi anafaa tu mwanaume. Hapana. Nataka niwase vijana kwamba wanawake pia tunaweza. Na kuna hili swala la sasa hivi 50 kwa 50. Lazima wanawake tujitokeze, mabinti wa kike tujitokeze, tuonekane ya kuwa tunaweza kwenye uongozi. Na mfano mzuri ni rais wetu wa sasa hivi, Mama Samia. Tunaona jinsi gani anaweza kuongoza nchi. Hii inaonyesha kabisa kwamba vijana wa kike tunaweza kuongoza na tukashindana na wanaume na tukawa sawa kabisa.
Ndani ya mkoa wetu wa Tanga sisi vijana tunatakiwa tujitoe sana katika nafasi tofauti tofauti za kugombea, kwa sababu tuna imani na chama chetu cha Mapinduzi. Tuna imani kwamba hata hao waliokuwa juu yetu wameanzia huku chini ambapo sisi tupo sasa hivi. Kwa hivyo nipende tu kutoa rai kwa vijana wenzangu, tusiogope kugombea nafasi tofauti tofauti na tujitokezeni kwa wingi na tuweze kusapoti kile ambacho kinafanywa na vijana wenzetu. Labda niseme kwamba hii ni fursa na hii ni nafasi na hii ni bahati.
Yaani jitoeni vijana, sasa hivi ndo nguvu kazi na ndo katika hali ya imara zaidi, yani ili kuweza kujenga taifa letu hili la Tanzania na chama chetu cha Mapinduzi kukinyanyua kikae katika uhalisia zaidi. Hizi ni fursa ndugu zangu, yani ukiachia hapa ndo basi tena huwezi kuipata tena katika uhalisia wowote ule. Tuwekane, tukae katika imara, tusiogope jamani, tujitoeni katika hali ya juu zaidi. Tupende chama, tupende umoja, tushikamane, tushirikiane kwa kila kitu kile ambacho kama kijana.
Kwa nawasi sana kina mama wenzangu waweze kuchukua fomu kugombea nafasi. Nafasi zipo, sio ya mtu. Kwa hiyo nafasi za zipo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na wakaribisha sana kwenye Chama cha Mapinduzi kina mama.